Mbele kule bwana.
Ah, ina neno. Toka kuketi kwanza.
Huyu ndio ustadhi hapa.
Oh.
Maji peke yake.
Mlo kesho.
Kesho mlo.
Yeah.
Nasema? Hayo kali. Sisi tulipata maji tukuletea. Chakula. Chakula hatuna. Mpaka maji tulete. Kipata chakula tuwaletea, lakini sisi tumetumwa maji. Ah, waambie wenyewe, waambie wenyewe. Shika mic.
Stari.
Ah, shika hii mic.
Naambira kwani nashindwa.
Ah, njoo nanyi basi.
Nigombeze baba, nifundisha kareni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Kama mnavyoona ndugu zangu watazamaji, tayari bado tuko katika silsila ile ile ya kusambaza maji, na hivi sasa tumefika katika kijiji cha Ganga, katika msikiti wa Masjidu Abdul Hamid, na tumefika na carton 10 kama vile tulivyosambaza katika misikiti mingine. Na wasimamizi au wafadhili wa maji kama haya ni kikundi kile kile cha mama zetu kutoka Dubai, Suhbatu ila Aljanna, na tuwaambia Mwenyezi Mungu aendelee kuwamiminia baraka hapa duniani na kesho akhira. Na kama mnavyoona hapa kuna mama zetu walipoona gari waliona basi kuna neema ya maji na chakula, ndipo hapo wamekuja naambia chakula kiko wapi? Ndipo sasa nawaambia ya kwa mwenye chakula si mimi, mwenye maji si mimi, na mwenye chakula si mimi, ni nyinyi watazamaji wapendwa. Kwa hivyo nimemwambia awaambie mwenyewe. Ah, waambie bwana.
Msambo sikira hiyo.
Ongea.
Asalamu alaikum.
Na hii njoni huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Weka mdomoni ila sisimu.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mimi ndio ustadhi wa hapa, Ustadh Juma hapa kwa Ustadh Abdul Hamid. Kusema kweli hata hivyo tumeshangaa sana, wakina mama wamejazana na watoto hapa kiasi ya kwamba walikuwa wanafurahikiwa wanaona gari mambo yatakuwa mazuri, lakini hata hivyo alhamdulillah, maji pia ni katika neema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hakika amejalia kila kitu kuwa hai kwake ni maji. Tunashukuru japo hali za huku kidogo ni nzito, na kina mama wametarajia watapata futari mashallah, na watoto pia wamehudhuria. Sasa wanauliza vipi chakula kiko nyuma ama ni vipi? Ndio atuambia ni maji peke yake. Akasema jamani, hebu ambieni basi angalau chakula, hakika futari ni shida, jua nkali huku. Kwa hiyo alhamdulillah, ilikuwa ni hayo machache tu, kiwango kile Mwenyezi Mungu ataenda kuwanyoshea inshallah, basi mtuletea itakuwa ni kheri. Zaidi ya hapo mashallah, wanafunzi wengi, walimu kidogo, mishahara iko chini. Kusema kweli jambo la kusikitisha, akiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika riski kama hii, mkija mkituletea katika swala la walimu na masala inshallah kusimamia watoto madarasa ndogo, watoto wengi kwa ufupi. Kwa hiyo kwa inshallah, kwa haya machache inshallah, mimi naombeni kama Mwenyezi Mungu ajalia basi iftari ifike inshallah, ifike ikiwezekana hii Ramadhani basi itakuwa ni kheri. Ikizidi sana, shida ambayo kwamba tuko nayo zaidi ni kwamba hakika Waislamu sasa hivi wanaretati. Huku kwetu makanisa yajengwa kwa wingi, Waislamu wanatoa kwenye dini ya Kiislamu wanaenda katika retard. Wallahi mimi niko na watoto kadhaa ambao mama zao wazazi wao ni Wakristo na wafundisha. Hebu jiulize itakuwaje? Na kwa ni mtihani. Kwa hivyo hata uniform yenyewe inashindikana. Tuko nao wengine wengi wameshikwa sasa hivi na wazungu, wanajiita Compassion. Hakika wanapelekwa na Wakristo. Na idadi kadhaa ya wanafunzi wangu wameretard, hawaji tena madrasa, na wazazi wao hawashughuliki. Nikiwafuata sema basi wamempenda kwa sababu nini? Kule wakifika kule kwenye Ukristo huwa wanapikiwa, wananunuliwa nguo, wanapewa mpaka mabegi. Lakini madrasa huko wakija wakisoma, wakienda ndio hivyo, hata kitabu chenyewe cha 32 pages inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu kama ajalia kheri kama hizi mkitufikishia, basi tutashukuru sana, na pia tutamwombea dua inshallah Mwenyezi Mungu awasidishie. Haya machache, assalamu alaykum warahmatullah.
Naam, ndugu zangu watazamaji, napenda tu niwafahamisha kwamba msije mkaona hawa watu walioko hapa ndio ni wa kijiji kizima, la. Kama Kama unavyoona hatuwapigii simu hawa tunaopelekea maji, tunajaribu tu kutembea. Tuko na ndugu yetu huyu anatupeleka katika vile vijiji ambapo kwamba anajua kuna misikiti ambapo kwamba inahitaji maji. Sasa tukiingia kighafla tu ndio tutapata. Kwa hivyo hawa ni watu ambao kwamba wamefanya tu kuiona gari, msije mkaona ndio watu wa kijiji kizima. Kwa hivyo yule ambaye kwamba labda atakutupa amana, basi aelewe ya kwamba ikiwa ni chakula, basi ikiwa ni chakula cha kutosha. Kuna takriban kama familia ngapi katika kijiji?
Afika 1000.
Familia 1000 hiyo. Hawa wameona gari yaingia, wakaona neema ya chakula na maji, ndo wakaja. Kwa hiyo msije mkaona labda ndio kijiji ndio kijiji kizima hiki, tumeelewana.
Mtoto anafunga jioni na kunywa maji.
Kwa hivyo inshallah, ikiwa kuna mtu atakuwa ana neema, basi aelewe kwamba tukipata hapa lori moja lori mbili tukiwaletea, si mtafurahi hivyo?
Inshallah tutafurahi sana zaidi ya hii.
Inshallah. Na kama ulivyosikia watu wanathibitisha kuna matanki ya maji na majengo mazuri mazuri ni ya nini ya
Hayana maji yale yalikatwa mita.
Ndio, lakini ni majengo ya nani yale?
Wenyewe hawako.
Hawa ilikuwa ni daktari mmoja, tulikuwa kuweka daktari. Na yani mtu mmoja tulikuwa tunaweka hospitali ile.
Oh.
Sasa kwa sababu ya hali ya ngumu za huku akafunga kabisa, hata si hospitali tena.
Na tukiwaambia hiyo barabara mpaka kufika huku, tutajaribu kuonesha parts muone, yani vile huu mji au hiki kijiji kilivyokaa, kiko ndani, kiko juu chini, mashimo. Hata gari yangu sikuweza kufika nayo, nafikiri tumebidi tupande lori. Imebidi tuaje, si lori ni nini? Kanta. Imebidi tupande, hatukuweza manake gari yangu haiwezi kufika maeneo kama haya. Kwa hivyo ni maeneo ya ndani, ni maeneo ambayo kwamba huwa ni vigumu yani misaada kufika katika maeneo kama haya. Kwa hivyo tutafurahi sana iwapo tutapata watu wataweza kutupatia yani chakula tuwaletee nao watu wa maeneo kama haya. Haya, maasalamu jamaa. Kwa hivyo sisi bwana, salamu zetu tutafikisha.
Mpaka wenyewe watakavyotuma tutaleta. Ombeni dua.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye khari, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.